Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuwa katika matembezi na ndugu Salim Mwamwenda kukutana na shekhe letu mzee wetu Omar Abdallah, Sheikh Omar Abdallah Mwandemba. Nafikiri shekhe jina nalipatia hilo.
Naam.
Karibu sana. Sasa wasalimie ndugu zetu ambao watatutazama baadaye inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim. Nina furaha kubwa kwa nyinyi kunitembelea leo hapa na mumepata, kwa sababu hapa ndio Maskat Ras, hapa ndipo mtaa huu ndipo nilipozaliwa, pale nyumbani ambapo tulipokuwa.
Naam, ndio. Naam, ndio.
Huu msikiti ni mpya kidogo, lakini ndio msikiti ambao mbeleni ulikuwa hapo mbele, ndio tuliposomea hapa, ndio madrasani kwetu tuliposomea tukiwa wadogo.
Naam, naam. Aha. Naam, naam.
Kwa hivyo ndio nikasema mmepatia, maana mmefanya ziara pale mahala khasatan.
Kweli.
Kwa hivyo tukionana Likoni huko, tukionana Mombasa, lakini huko ndio nyumbani.
Aha. Naam, naam.
Kijiji hichi cha Voroni, huo msikiti wetu tunaita Masjid al-Irshad, kwa sababu mwalimu wetu aliyosomesha hapa akiitwa Mwalimu Rashid bin Athman, na hiyo ni madrasa tumeianzisha hasa, anasimamia hapo ni mama.
Naam. Naam. Ndio, ndio. Aha. Ndio.
Baada ya mtoto kutoka hapa, aima kama ni msichana anaenda Daru Aisha au anaenda Abubakar Siddiq.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo na mimi nashukuru kwa kunitembelea. Mwenyezi Mungu ajalie ziara yenu iwe makbul, yani hatua yenu moja Mwenyezi Mungu awape thawabu, na hatua yenu ya pili Mwenyezi Mungu awafutie dhambi.
Amin, amin. Amin. Amin, amin, amin.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia kuja siku nyingi kwa utulivu, tutatembea tembea sehemu nyingi inshallah.
Ndio. Inshallah, inshallah. Naam.
Asante, jazakallah.
Mtazamaji wa channel yetu ya Kauthar TV 24 Hours, huyu ni shekhe wetu wa muda mrefu. Nimekutana na yeye mara ya kwanza nikiwa kijana mdogo kama hivi, watoto wa madrasa, kwa madrasa kama mfano huo, mwaka 2004 kama sikosei, katika maeneo ya Msambweni kuna sehemu huko ndani inaitwa Mchinjirini.
Naam. Naam.
Kutoka siku hiyo sijawahi kumsahau na namkumbuka kwa kheri zake, na huwa nikimuona nafurahi tu yani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kama watu wanafurahi kwa kwenda Tavo, watu wanafurahi kwa kwenda ufuoni baharini, basi mimi nikimwona shekhe wangu huwa nasikia raha.
Alhamdulillah. Asante.
Hata kama hajaniona, nikishamuona tu napata raha.
Asante.
Kwa ndugu yangu nafurahi kukuona.
Mwenyezi Mungu akamilishe mahaba yetu katika dunia hii na akhera.
Amen, amen, amen.
Mungu akatukutanisha na wapenzi wetu ambao tulipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Kweli.
Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kunaji aulize, aina almuhabuna bijalali alyawma adhilluhum yawma la dhilla illa dhilli, ni wako wapi wale ambao walipendana kwa ajili yangu?
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu?
Ndio. Ndio.
Alyawma adhilluhum yawma la dhilla illa dhill, leo ni wafinike katika kivuli ambacho hakuna kivuli chengine isipokuwa changu.
Ndio. Hakuna kivuli kwa. Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema tujalie miongoni mwa hao.
Amin, amin, amin.
Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kunadi mnadi huo, na sisi tuwe tuko ndani inshallah.
Amin, amin, amin.
Kwa hivyo kijana wangu nakwambia karibu, na ninafurahi kama ulivyofurahi.
Naam. Asante sana.
Jazakallahu khair, barakallahu fik.
Asante sana. La mwisho, labda watazamaji waliopo Kenya, waliopo Tanzania au Uganda, Waislamu hususan vijana, labda unawashauri nini kama mwalimu wetu, mzee wetu, kwa sababu wanafunzi wa zama hizo na vijana wa zama hizo na sasa hivi ni tofauti kubwa sana.
Amin. Kubwa.
Tuseme vijana wa sasa hivi wamechanganyikiwa. Sasa tunahitaji nasaha zako fupi kwa ajili ya vijana wa Kiislamu na dini yao.
Wallahi, mabadiliko yaliyopo ni kama mabadiliko ya bwana mmoja aliyemuuliza mwenzie swali kama hilo, lakini kwa masahaba, akamwambia sisi na wale masahaba tofauti yetu iko wapi?
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Yule bwana aliyeka mkono wake kidole kimoja akakiweka kwenye tumbo, kidole kimoja akakiweka kwenye kifua, akasema sisi na wale wenzetu tofauti yetu iko hapa, masafa haya, bimaana wale wenzetu walikuwa kushughulika na moyo, sisi tushughulika na tumbo, kwamba mtu hajisikii ni mtu mpaka aone yuashiba vizuri, walala vizuri, yuwala vizuri, basi sawa, yuwaswali haswali,
Tumbo. Ndio. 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 Naam. Naam.
Lakini maadamu ameshiba.
Lakini maadamu ameshiba sasa haihesabiwa ni mtu. Na yule mwenye njaa hata kama yuwashiba ashibi, yule haisabiwi.
Ndio.
Na yani hata kama ni mchaji Mungu, lakini maadamu ana njaa watu wampuuza.
Ndio.
Lakini zama zile masahaba ilikuwa waangaliwe yule mchaji Mungu, watu wanachukua mfano wake.
Ndio.
Kwa hivyo na sisi ili tuwe vizuri na vijana wetu mwe wazuri, ni kufuata hiyo mifano ya hao salafu saleh ambao wao walikuangalia mioyo yao.
Naam. Ndio. Naam, naam.
Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, walikuwa hivyo.
Kabla an tuhasabu. Naam. Ndio.
Kwa hivyo na sisi tusiangalie hapa karibu karibu kwa kina Mwandemba, tuangalie huko ndani, huko nyuma kabisa, kwa sababu Mtume ndiye kiigizo chema kwetu.
Ndio. Nyuma kabisa. Ndio. Kweli, kweli. Naam.
Mimi naona hayo yatatutosha, na waje vijana wakiangalia huko inshallah, baada ya kutuangalia sisi, maana sisi na sisi pia tuna kasoro kasoro zetu ambazo hawakuwa nazo hao wenzetu.
Inshallah. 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 Kweli. Ndio.
Mwenyezi Mungu sote atuweke vizuri inshallah, tupatie hidayah inshallah.
Amina, amina. Amina. Naam, insha Allah taala, nafikiri nasaha ya dhahabu ambayo inafaa kuandikwa na wino wa dhahabu imefika kwenu na itazidi kuenea kwa wengi katika vijana.
Shukran.
Kwa yule mwenye TV yake anaweza ku login kwenye channel yake ya YouTube na kuandika Kauthar TV 24 hours na atapata wasia kama huu wa shekhe wetu Omar Abdullah Mwandemba. Vile vile kwa wenye simu za mkononi pia vile vile unaweza ingia kwenye channel yako ya YouTube na ukaweza pata nasaha kama hizo na ukafaidika na darsa mbalimbali ambazo ziko pale ndani na mauidha na kila aina ya nasaha ziko hapo ndani, watu waweze kufaidika. Kusudio la Waislamu kuletwa au wanadamu kuletwa duniani bila shaka ni ibada. Hiyo ndio kusudio kuu. Lakini sasa hivi tuko na matatizo. Tuko na matatizo aina moja, hususan kwa chipukizi katika wasomi, vijana wadogo wanaosoma.
Naam.
Wanasoma vijana wengi, lakini ile elimu haina speed governor.
Haina nuru.
Ile elimu haina nini?
Haina nuru.
Haina speed governor.
Naam.
Yaani kijana wa leo akishatoka kusoma, yeye kutokana na wazee ni kitu kawaida, kwa sababu ile elimu aliyokwenda kuisoma,
Kuisoma. Wala haimuelekezi hivyo,
wala elimu ilimuelekezi hivyo. Ushaona? Pili, kitu chingine ambacho ni tatizo ambacho tunakiona, ile kalima ya kukusanya watu leo imekuwa kalima ya kufanya nini?
na kufarikisha watu,
Ya kufarikisha watu. Huyu anafaa, huyu hafai, huyu asikizwe, huyu asisikizwe. Alafu la kustaajabisha kabisa ni kwamba kila mmoja sasa hivi ana kasimu kake. Kwa hivyo anaweza kaa tu nyumbani kwake pale kwenye kiti akajirekodi, akasema anachokitaka yeye akasema anachokitaka yeye bila kuangalia nidhamu ya wazee au nidhamu ya jamii wala nini, hajaangalia itafika wapi.
akasema maneno yeah, na kitafika wapi, na hicho alichokisema hajaangalia pia kitafika wapi.
So hiyo ni miongoni mwa matatizo ya vijana wengi leo. Ikafikia pahali wamesoma wengi, lakini dawa imekosa baraka au imekosa kuenea.
Imeyayuka. Naam.
Sisi tunazozana mjini huku kwa sababu ya madhehebu na misimamo, lakini kuna watu hata tashahudi hawajui, wanataka mtu afundishwe tashahudi. Ushaona Sheikh wangu? Tumefika sehemu moja Samburu, Mbuluni. Nafika pale katika mazungumzo, kwa tumeenda kwa sababu kongamano la kidawa pale.
Naam.
Katika ile tembea tembea ya nyumba hii nyumba hii, duka lile duka lile, tukapatana mabinti watatu kwenye duka wanauzauza vitu hizi za urembo, nguo, madera, nini hizo. Wale mabinti watatu, mmoja alikuwa ni Muislamu, wawili si Waislamu, lakini wote wamevaa hijabu ya kisheria.
Sio Waislamu. Mashaallah.
Ushaona? Katika mazungumzo pale tukaanza kuulizana majina, wale mabinti kujua majina zao na sisi majina zetu, na kusudiwa sisi kufika sehemu yao hiyo. Tukapata mabinti wawili sisi si Waislamu. Tukawauliza, nyinyi si Waislamu, lakini mbona mmevaa Kiislamu?
Islam.
Mbona mmevaa Kiislamu kabisa? Yaani sasa ukitolewa hapo kuingia msikitini pale hakuna mtu atasema wewe toka au silimu kwanza.
Naam.
Wakatuambia sisi tunavaa hivi kwa sababu tunapenda. Tunafanya nini?
Napenda.
Tunapenda. Tukawauliza, sasa jambo gani linakuzuieni nyinyi kwa Waislamu? Wakatuambia kinachotufanya sasa hivi tubaki kwa hivi, pamoja kwamba tunapenda, ni kwa sababu sisi bado tunasoma.
Tunaechelea tukisilimu yale masomo yetu yatasimama kwa sababu wazazi watatafukuza.
Mtufukuza.
Sasa lazima tubakie hivi tusome kwanza, tukijitegemea wenyewe tukuja tusilimu.
Kuonekana mahaba yako
Tukaona mapenzi ya Uislamu. Kazi hii imefanywa na kina nani mpaka kufikia pahali mtu si Muislamu lakini Uislamu anaupenda na anauact ule Uislamu pamoja kwamba si nani, si Muislamu.
Muislamu.
Mimi nimeishi na jirani yangu si Muislamu, lakini Suratul Fil kwa anajua yote.
Kila
Suratul Fil alam tara hii anasoma yote na si Muislamu.
Ulimfundisha.
Tena bila kuiangalia.
Mashaallah.
Anasema mimi nasikia raha nikisoma.
Akisoma yasikia raha.
Shaona. Sasa katika hii hiwari ndogo tulifanya na mabinti, tukaenda tukauliza wale walimu wa kule, bwana nyewe mna siri gani huku imefikia pahali mtu si Muislamu akawa anapenda Uislamu mpaka na act Uislamu. Yule shekhe alituambia anaitwa Salim Mwamtenda kwa jina maarufu Mwabwinga.
Naam.
Huyu bwana ni area za ukishapita Mtangatamu mbele, hiyo ndio sehemu za kwao.
Area yake.
Bwana mmoja maarufu sana, hata nikionyesha picha yake labda unaweza kuwa unamjua.
Naam.
Shaona bwana, akatuambia sisi huku tumeanza dawa mwaka 2000, Waislamu kulikuwa watano tu, hii area unayoiona. Mwaka 2000 kamili hapa pote Waislamu wangapi?
Watano.
Watano. Lakini dawa tulioifanya huku mpaka leo, ukienda shambani, ukitembea kwenye shamba watu wanalima hizi, utawapata wamama wana jilbabu na wanalima.
Alhamdulillah.
Utawapata wamama na nini, wana jilbabu, lakini yuko shambani, sio kwenye kuswali tu, hata shambani halitoki.
Wana majilbabu.
Kutoka mwaka elfu ngapi? 2000 mpaka saa hii. Hiyo ni mwaka 2024 na 25 tumekuwa huko.
Juzi.
Kwa hivyo ile juhudi ya dawa, dawa ambayo haina matusi ndani, dawa ambayo haina kejeli ndani, imefikisha kiwango hicho.
Naam. Naam. Kiwango hicho.
Kwa shekhe wangu, mimi nafurahi nikikuona, na ni kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ati sisi ni Wadigo, na kwa sababu ya dini peke yake.
Alhamdulillah. Naam. Alhamdulillah.
Wakati nilikuwa kijana miaka 13 nafikiri.
Asante.
Lakini ile furaha yangu nikikuona popote nakumbuka mpaka tulipoonana mara ya kwanza.
Asante. Mwenyezi Mungu atuunganishe inshallah.
Allah tubariki na tukutanishe peponi.
Amin ya rabbal alamin.
Amin, amin.
Amin, amin. Allahumma taqabbal.
Amin, amin. Nafurahi sana.
Asante. Kwa sasa washughulika na
Mimi kwa sasa kazi yangu kubwa ni dawa. Nitoke msikiti hii niende msikiti hii, kuna kongamano pahali niende,
maana kama alivyokuwa akifanya baba.
hivyo hivyo.
Mashallah. Kuna madrasa fulani unafundisha?
Kitu kingine kitambo nilikuwa nikifundisha, lakini nikaacha.
Kufundisha?
Nilikuwa nikifundisha mjini Mombasa. Lakini nikaja nikastop kwa sababu moja tu. Siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa. Sasa sisi lazima tutoke kule tuje tufanye hutuba kulikoni, afu ndo turudi kule. Yule mwenye madrasa ile ama tuseme skuli ile ilikuwa ni integrated. Akatuambia kwani huko kuna msikiti kuswali nyinyi mpaka kwani kuna walimu Likoni mpaka mrudi nyinyi mkahutubu. Hiyo ndio siku nilimwambia mimi basi sifundishi tena. Niacha nikahutubu.
Akufanya istihzai sasa.
Kaambia mimi sifundishi tena, asiji tena. Mimi nenda nikatoa hutuba, Mwenyezi Mungu ataniona. Mpaka leo. So sasa hii ninachokifanya kikubwa, nikiamua naenda Kinango, naenda Kinango siku tatu ni mbili, nazunguka kwenye nyumba hizo, naongea na watu masuala ya dini, narudi zangu Likoni. Nikiamua naenda zangu Samburu, naenda Samburu. Nikiamua naenda zangu Lunga Lunga, Lunga Lunga. Nikisema leo niko Kwale, niko Kwale. Hiyo ndio shughuli yangu kubwa.
Asante.
Ingine ambayo inanisimamia maisha yangu, mimi ni tabibu raqi.
Naam.
Hasa nimebase katika masaili ya habs, madawa ya miti. Hiyo ndio shughuli yangu ya kupata maisha yangu.
Asante.
Lakini sehemu kubwa nimewekeza dakika zangu alizonipa Allah kwenye masala ya dawa.
Mungu akukamilishie inshallah.
Amin, amin.
Mungu atukubali sote inshallah katika hiyo kazi.
Amin, amin. Ndio.
Asante.
Amin.
Nashukuru kwa ziara yako.
Asante sana. Asante sana.
Tauliza maswali mengine lakini nyuma ya pazia.
Inshallah. Inshallah.
Asante.